Vipi bibi? Watoto za kushinda bwana. Basi nikupe ubuyu. Kilichomtokea Juma Nionzo. Yule mtoto kaanzishwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, kumbe hajapelekwa jandoni. Walimu sio wamemshtukia darasa la 4. Wamempa note nini, wamempa nini ile nini ya kustopishwa kwenda shule. Rudi nyumbani kwenu, mwaite baba yako. Baba yake akaitwa akasema.
Kwa hiyo huo ndo ugali. Huo ndo ugali. Wanaume wengine nimewachoka. Mbona hujiongezi? Mwanaume gani? Katika wanaume nawe mwanaume. Mwanaume suruali. Katika wanaume nawe mwanaume. Mwanaume hujui mkeo anakula nini, anavaa nini, anafanya nini. Nimekuchoka. Mwanaume hufai hata kwa kumangia. Kama kuna sehemu anabadilishana watu na magunia ya mkaa, ningekubadilisha wewe. Najuta mzigo wenyewe. Sijui hata niufanyeje. Ila utaona. Jeuri yako yote itakuishia. Sijui hata unajidaiaga nini.
Karibu sana mama. Karibu sana mama.
Asante baba.
Leo nimefurahi mimi. Maanake kukuona tu Sasha umekuja kututembelea. Hivyo nimefurahi sana mwanangu. Karibu. Oh, maskini chaudele wangu. Karibu. Baba jambo.
Ajambo.
Mbona umekuja peke yako?
Amepata dharura.
Ana dharura. Umekuja kututembelea au kuna matatizo nyumbani?
Hamna baba.
Umekuja kututembelea eh? Asante sana, karibu. Na mama yako naye yupo. Yupo. Mama Sasha. Mama Sasha.
Emi wangu.
Sasha yupo.
Jamani, sasa kaja. Nakuja mume wangu.
Haya haya haya.
Wow, cha udele wangu huyo jamani. Karibu. Mme wangu naye zingazi.
Ah,
Unajua kama mmeo nani mke wako na mwana nani miguu jamani. Jamani. Haya mama za huko.
Salama.
Jamani, karibu. Karibu sana mwanangu.
Asante. Asante.
naona umefurahi.
Nimefurahi baba Shasha wewe hata furaha.
Eh?
Nimefurahi sana jamani.
Kunizidi mimi?
Unishindi mimi bwana. Sasa bwana wewe naye hapo.
Hebu toka hapa bwana, mbele ya mtoto tena.
Tuachane naye, tunamjia babako naye. Babako azeeka.
Karibu sana mama.
Asante baba.
Haya za huko mama. Baba yuko wapi?
Ana dharura.
Ana dharura.
Dharura gani mama? Usipende kuja peke yako hali kama hiyo.
Ni kweli mwanangu, na hiyo hali uliokuwa nayo sio kutembea majiani peke yako.
Unaona? Ah, mama, jihurumie hivyo ulivyo. Sasa mama Sasha akapumzika.
Haya, leta nikusaidie mfuko kwanza manake. Karibu.
Pole. Mamangu leo
Unanenepa tu mwanangu, unapita kama mambo.
kaja nitembelea leo.
Ah, leo tumefurahi kweli mwanangu.
Safi sana.
Mwanangu, mbona uko hivyo?
Mama.
Wewe haupo sawa. Unawaza nini?
Niko sawa mama.
Usiniongopee. Mimi mama yako. Mimi nimeanza kuona jua kuliko wewe. Sawa?
Mama.
Sitaki uniongopee kitu chochote. Haya, unachowaza kitu gani?
Hapana mama, niko sawa.
Tatizo. Nakujua vizuri sana. Wewe haupo sawa.
Hapana mama, niko sawa.
Usiniongopee. Unawaza nini? Unawaza mambo yaliyopita au ya nyuma? Yale mambo yamepita mwanangu. Hebu jiangalie kwanza na hali yako uliokuwa nayo. Hiyo hali haitakiwi mawazo. Yaani kufikiria kitu chochote haitakiwi. Wewe unaona kama urembo vile, lakini hiyo hali inatakiwa na furaha. Na mimi sitaki sitaki, yani sitaki uwe na huzuni. Sitaki uwe mnyonge.
Mama, niko happy.
Umenielewa?
Hiyo hali inatakiwa uwe, yani uwe na furaha mwanangu. Huo mzigo uliobeba tumeanza kubeba sisi mama zako. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, ondoa mawazo yote kama una mawazo. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nishakuelewa.
Usione watu wanabeba huo mzigo, mzigo una majanga huo. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yeye nataka uwe na furaha, sitaki uwaze kitu chochote kilichotokea mwanzoni.
Mamangu.
Kuwa na furaha. Au nataka uniue mimi mama yako? Eh?
Hapana mama.
Nikuwazie wewe, niwazie maisha yangu. Kweli?
Nakupenda mama.
Unishinde nini? Nakupenda mwanangu. So naongea huko ubaya, mwanangu nakupenda mno. Sitaki upate matatizo. Nataka uwe na furaha mwanangu, nijisifie kama nina mwanangu, sawa?
Sawa mama.
Unakula nini?
Chochote mama.
Chochote? Au ndimu?
Hiyo usikose.
Mama, ulisema una mazungumzo na sisi wazazi wako. Haya, tupo hapa mama, ongea, tunakusikiliza. Karibu sana, ongea.
Baba, mama wangu simuelewi.
Umuelewi kafanya nini?
Ndani hamna maelewano. Mama wangu ana siku ya tatu hayupo nyumbani.
Mumeo ana siku tatu hayupo nyumbani. Anauma?
Si uongee jamani Sacha. Babako anakuuliza na maana yake, anataka aelewe kitu gani kinachoendelea.
Ndio.
Na mbaya zaidi, nimeenda kwa shemeji kule. Shemeji ananiambia na aliagwa kuwa ameamua kunikimbia.
Kakukimbia. Ina maana umetelekezwa kwa hali kama hiyo uliokuwa nayo, si ndio? Pamoja na hayo lakini mke wangu mimi mawazo yangu yako tofauti. Huyu mke wa mtu, kujio wake wa hapa awe amemkimbia simkimbia, lakini bado mke wa mtu. Kaja na talaka huyo hapa.
Mme wangu, talaka angetoa nani? Ushaambiwa amemkimbia. Kwani maana ya kukimbiwa nini? Amemwacha peke yake. Kwa hiyo sasa kajiongeza karudi kwake.
Sheria msumeno, lakini ujue.
Hata kama sheria mme wangu, huyu kashasema mme wake kamkimbia. Eh? Pala anabaki na nani na hali yake aliyokuwa nayo? Muache sasa, kashafika nyumbani kwake, muache hapa hapa. Sasa ondoki kokote.
Sasa sikiliza mke wangu. Mimi sihitaji wewe na mimi tugombane.
Kwanza tutagombanaje kwa mambo mengine eh?
Sihitaji tulete chuki kwa sababu ya mambo ya watoto. Nitachokifanya kitu kimoja. Mimi nitamwita shemeji yake huyu. Nije nimuulize vizuri hili swala. Lakini hili swala ujue mama Sacha, kama Sacha haya maneno anayesema akiwa tofauti na atakapokuja kueleza shemeji yake, huyu na mimi tutakuwa tutakosana ujue.
Kama utafanya hivyo mme wangu, tutaenda sawa mimi na wewe. Mtafute huyo mdogo wake aliopewa maagizo yote ya kusema huyu mtu anamkimbia mke wake. Muelewe anachoongea, lakini sio useme eti Sacha anyanyue hapa mgugu wake aende kwake. Anaenda kufanya nini kwake? Mtu hayupo mtu.
Mimi nafikiri hilo limepita, tushamaliza.
Na mimi ndo nakwambiaje, muite aje.
Atakuja. Na maamuzi yangu ndio hayo. Kama mwanao kenda kinyume cha mambo anatoka hapa. Alafu nikusikize wewe unatatalika vipi?
Sawa.